Mheshimiwa, umeonekana sasa hivi kuna video ambayo inasambaa mitandaoni, unalalamika kuhusiana na tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa. Labda tueleze nini kilitokea?
Ni kweli jana tarehe 24 mwezi huu ulikuwa na uchaguzi wa serikali ya kijiji Kiraracha, mahali nilikozaliwa. Mimi na chama changu tukaamua tutashiriki katika huo uchaguzi. Kitu kimoja ambacho kilinifanya nishiriki ni kwamba nilitaka kuonyesha kwamba hata kama chaguzi zina matatizo, zina mapungufu yao. Kwa hiyo mimi nikaja Kiraracha, nikakutana na wananchi wangu, wakasema sitashiriki katika uchaguzi huu kwa sababu kwanza waliletwa na Chama cha Mapinduzi hawamtaki, hana sifa, hana vigezo vya kufaa kuendelea kuwa kiongozi. Wakamwona mwenyekiti wao wa zamani aliyekuwa nao miaka 10 anafaa kuendelea. Kwa hiyo wakaingia kwenye uchaguzi, tukaingia kwenye uchaguzi. Kujitokeza kinashangaza, nguvu kubwa iliyotumiwa na serikali katika ushindi wa kijiji. Kwanza ukiangalia idadi ya magari ya serikali na wapambe wao yaliyovamia kijiji cha Kiraracha ni mengi. Yaani tukatishika kwamba kumbe rasilimali za nchi hii zinatumika kusaidia chama kimoja hata ushindi. Hilo la kwanza ambalo limetutisha, limeogopesha watu. La pili, idadi ya askari wengi sana wakavamia kijiji cha Kiraracha. Kwa hiyo watu wengi hawakupiga kura wa kijiji cha Kiraracha. Waliopiga kura kwa maoni yetu ya kweli waliletwa na mabasi, waliletwa na magari ya serikali. Kwa hiyo wakaingia kwenye kura, wakaingia kwenye vituo, wakajenga mazingira ya kuwawezesha kuingia kwenye vituo. Kwanza ni hili la kupeleka bia kwenye kituo kimoja, ndio ushahidi tulio nao mkubwa sana.
Wamepeleka bia.
Wakapeleka bia, wakamlazimisha wakala wangu anywe, alipo wakamtoa nje ya kituo. Wakatumia nafasi hiyo kuingiza kura za wizi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwa mimi nimekasirika sana, kwa sababu unajua nia yangu ilikuwa kuangalia kama haya manunguniko yanayotolewa kwamba hakuna uchaguzi huru na wa haki Tanzania, hakuna demokrasia, utawala ni wa kiimla. Nilitaka kuprove. Mimi nimeingia katika uchaguzi kukiwa na kwamba sikuwa na serikali ya kijiji. Yaani watu wangu ambao majina yao yalikatwa kwamba hawana sifa, hawajui kusoma na kuandika. Sina vitongoji, waliondolewa wote, hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo pamoja na hayo hizo kasoro, nikasema nitaingia tu kwenye uchaguzi, sitazira, sitagoma. Nikaona Kongo walivyokuwa na matatizo makubwa ya uchaguzi, hawakugoma, hawakuzira, waliingia kwenye uchaguzi, mwisho wake wakapata rais wao. Sasa kilichonishangaza ni kijiji kimoja tu nilicho nacho katika jimbo la Vunjo. Vijiji vyote tunaambiwa havikuwa na qualification, havikufaulu kwenye huo mtihani wa kujaza fomu. Kijiji kimoja ambapo Kiraracha ambacho ndio hapo nilipozaliwa mimi, nikifa nitazikwa hapa. Nimekaa na wananchi wangu vizuri kwa amani, na nikasema mimi nataka uchaguzi huru na wa haki. Tushindane kwenye sanduku la kura. Lakini mambo ya kufanya vikisu, kutumia nguvu za zisizokubalika haifai. Nimelalamika sana, na mimi nakusudia kwamba lazima rais nimwambie, kamuna rais kwamba kama mambo yenyewe yanavyoendelea, hawa watumishi wa serikali wanaotumwa kusimamia uchaguzi hawafai, wanaharibu uchaguzi, wanaharibu nchi, wanaleta mimi mpaka sasa hivi sijaondoka Kiraracha. Ni kilio kwa wananchi, ni simanzi. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ambayo uchaguzi ufanyika watu wanakuwa na simanzi. Ndio hayo nataka nikueleze.
Sawa, lakini Mheshimiwa Mrema, wenzako vyama vya upinzani walishatangaza kususia huo uchaguzi. Sasa hivi wanavyokuona unapiga kelele hivyo wana yeah.
Kususia, kwa maoni yangu, sikiliza, kususia sio solution, sio jibu.
Mm. Mm.
Kuzira, kukataa kushiriki katika uchaguzi, hayo yalikuwa ni maoni yao, wao wasiingie kwenye uchaguzi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi chama changu kikaona kususia tu peke yake hakutatokea, tuingie mapambano, tuingie uchaguzi.
Mm. Mm.
Ili nikisema niseme na ushahidi kama nilivyo sasa hivi.
Mm.
Sasa mimi sijafanya kosa, hiyo yaona nimeyasema.
Mm.
Sasa kosa nini? Kwa nini nizire? Kwa nini nisusie? Na sisi nimekwambia kijiji cha nyumbani kwangu Kiraracha nilikozaliwa,
Mm. Mm. Sasa mm.
wananchi wangu walikuwa tayari kupiga kura kwa sababu wana mwenyekiti wao wa TLP wanamtaka aendelee na madaraka.
Mm.
Tumetoa mwenyekiti ambaye hana sifa wa CCM.
Mm.
Sasa ningesusia mimi, ina maana huyo mwenyekiti wa CCM ningekuwa nimemhalalisha kutawala kijijini, lawama zingekuwa zimebaki kwangu. Ni afadhali wananchi wameingia kwenye uchaguzi wakaona walivyopora ushindi wao.
Mm.
Kwa hiyo usiniambie kwamba ningesusia. Kwa lazima nisusie.
Mm.
Tutasusia mpaka lini?
Sawa, kwa hiyo Mheshimiwa Mrema, sasa umesema unaenda kumweleza rais haya malalamiko yako, labda
Ndio lazima nikueleze, kwa sababu siwezi kuona nchi hii inaharibiwa na watu wachache wadogo huku kwa sababu ya kupendekeza au kwa sababu ya rushwa.
mm. Mm.
Nikanyamaza.
Mm.
Nikamwambia rais wangu anafanya kazi nzuri sana, ameleta magenge ya kisasa, bwawa la maji la umeme, reli ya kisasa na mambo mengine.
Mm. Mm.
Lakini dosari ninayoiona ni ile la uchaguzi. Kama hatachukua hatua kwa hao watu wanaochafua niliowaona Kiraracha, mimi nazungumzia Kiraracha nilichokiona mimi, siwezi kusemea eneo jingine, basi njii itachafuka.
Mm. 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 Sasa Mheshimiwa Mrema, kama umesema rais anafanya kazi nzuri na rais anatokea Chama cha Mapinduzi, haudhani labda wananchi wameamua kubadili mwelekeo na kuamua kumchagua kiongozi ambaye chama chake kimeleta maendeleo makubwa kwenye nchi, ndio maana pengine wakaamua huyo mgombea wako kwa namna yoyote?
Hawajaamua, nimekuambia mawakala walitolewa vituoni, bia zililetwa kwenye kituo, wakala wangu wanalazimishwa kunywa, na tutoka alivyotolewa kituoni, kura zimeingizwa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kazi nzuri ya rais. Ni rais gani aliyeagiza hivi?
Mm.
Kwa hiyo kama wangekuwa wamepiga kura kwa uhuru, wala nisingelalamika.
Mm.
Sina tabia ya kunung'unika mimi mambo ya kipuuzi, lakini niliyoyaona, nakwambia mawakala ametoa kituoni, unanieleza nini?
Mm. Mm.
Hiyo ana uhusiano gani na kazi ya rais?
Mm. Mm.
Aliyemtoa si jambazi tu, na alikamatwa na polisi saa hiyo hiyo.
Mm. Sasa hizo bia Mheshimiwa Mrema walizileta nazo zilikuwa zinahusika kwenye kuhesabu kura?
Moja na wakala huyu aliyetoa nje.
Haya. Haya.
Hebu nitambulishe jina lako.
Halo,
Habari?
habari nzuri. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, mimi naitwa Catherine Nicholas Mrema, ni wakala nilikuwa wakala jana Karisia.
Mm.
Walikuja watu ambao sio wakazi wa hapa hapo kwenye kituo, walikuwa wamebeba, yaani walikuwa wavulana watatu, msichana mmoja alikuwa amebeba kura kwenye pochi, ndio wakawa wanaingiza kwenye sanduku la kupiga kura.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia hawa watu sio wa hapa, wasipige kura, wasidumbukize hizo kura, hizo kura ni batili.
Mm. Mm.
Ndio wakawa wamenipora simu yangu, ndio wakawa wamenunua na bia pale, wananilazimisha ninywe zile bia, na mimi nikasema kilichonileta hapa sio kunywa bia, kilichonileta hapa ni kufanya uchaguzi, sio kunywa bia.
Mm. Mm.
Ndio ule dada wa halmashauri akawa amenivutisha nje, akasema mimi nishakwambia toka saa nyingi utoe hizi bia ulizoweka hapa, na mimi nikawa mbishi, nikamwambia sio mimi nimeziweka hapa, aliziweka hapo atazitoa.
Mm.
Ndio vurugu pale ikaja, nikasema mimi lazima niseme nilichokiona, lazima niseme, kwa maana nyinyi mnajua kabisa huyu mtu asiseme akubaliki. Ndio kuleta ambalo unakuja na kura zao wameshapiga tayari.
Mm. Mm.
Ndio nani fujo pale ikatokea, watu wakasema tunajua ni mzee atapita, ndio maana tunaenda kununua watu kule.
Mm.
Ndio fujo sasa ikawa imetokea pale.
Mm.
Watu wakawa wanasikitika, wakasema kwamba huyu mzee hatumtaki kwa system, tunataka mgombea wetu wa TLP.
Mm. Mm.
Kwa tunasikitika sana.
Sawa, umesema unaitwa nani?
Catherine Nicholas Mrema.
Catherine
Nicholas Mrema.
Nicholas Mrema.